أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jana katika darsa yetu katika Surat Maryam tulikomea katika aya ya 6 inayosema yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya, kwamba katika dua ya Nabii Zakaria alayhi salam kwamba apewe mtoto, alieleza sababu kwa nini apewe mtoto. Akasema ili anirithi, awe ni mrithi wangu, yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, na pia arithi ukoo wa Yaqub. Na tumesema kwamba upande wa mke wa Zakaria ni mama yake mdogo au mama yake mkubwa na nani? Na Maryam alayha salam. Hivi ndivyo alivyosema Sheikh Makarim Shirazi, na wengine wamesema ni dada ya Maryam. Ili mradi maana yake ni kwamba huyu Yahya anahusiana na ukoo wa Zakaria, lakini vile vile na ukoo wa nani? Wa Yaqub, kupitia mama yake. Kupitia mama yake ni ukoo wa Yaqub, maanake ni Isa ibn Maryam kwenda mbele mpaka kwa Nabii Yaqub alayhi salam. Lakini vile vile akaomba akasema waj'alhu rabbi radhiya. Mufassiruna wengi wamesema radhiya yani mardhiya, na umfanye huyu mtoto, ewe Mola wangu mlezi, ni mwenye kuridhiwa. Sasa mwenye kuridhiwa, mardhiya, tumeeleza katika falsafa ya tasawuf kwamba ni marhala ya 6 katika kuitengeneza nafsi, kama tulivyoona na tumetaja kwamba marhala ya kwanza mtu anakuwa na nafsi allawama, al-ammaratu bisu, kisha allawama, kisha almulhama, kisha almutmainna, kisha arradhiya, kisha almardhiya, kisha alkamila, ambayo ni sifa ya mitume wengi kama sio wote. Sasa dua ya Nabii Yahya ya Zakaria ni kwamba mwanawe awe vile vile katika daraja ya kuwa ni mardhia, ameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, tuliona mjadala mrefu kwamba makusudiwa ya urithi ni urithi gani? Ni kurithi mali au kurithi utume na hikma? Tukaona kauli ya kwanza inasema kwamba ni kurithi mali, na kauli hiyo wameamini wengi katika ulama wa Ahlul Bait kwamba alichokikusudia ni mali, na hoja ikatumika ni kauli ya Bibi Fatima alipotoa hoja kwa khalifa.
Kauli ya pili ni kurithi hikma na utume. Wengi katika ulama ulama wamesema hivyo na wakatoa hoja zao. Kauli ya tatu ni ile inayoamini juu ya yote mawili, kwa maana ya kwamba kurithi mali na kurithi hikma na utume. Kuna mmoja katika wenzetu baada ya darasa yetu ya jana alijaribu kuniuliza pembeni, akaniomba tuzungumze ziada katika hayo. Kwa hakika sikumkubalia, lakini nataka nidokeze tu, kwa sababu mambo haya ya ikhtilaf ni mambo ambayo katika ulimwengu uliostaarabika ni mambo ya kusukutua tu na kutema, sio mambo ya kuendelea kuendekeza kwa sababu yamepitwa na wakati. Karne na karne yako pale pale, na hasa ukizingatia wengi katika wanaoamini madhehebu ya mtu au dini ya mtu si kwa kusomewa aya na hadithi. Asilimia kubwa hata Uislamu kwetu kwa ukuja kwa kuonyeshwa kwamba Ukristo haufai au mila na desturi zetu hazifai. Wengi wanaingia kwa kuona maisha ya wale watu, namna wanavyoishi, wema wao, utu wao, ubinadamu wao, yale ndiyo yanayoshawishi sana, na maimamu wengi wamehimiza hilo. Na lau tungejua kwamba moja katika mbinu kubwa za kuendeleza na kueneza kile tunachoitakidi kwamba ni kufanya kwa mujibu wa vile tunavyoitakidi, basi wengi tungepunguza maneno ya ikhtilafu haya na kuvunjiana heshima mara nyingine, kwa sababu watu hawaathiriki sana kwa hoja. Kuna level fulani za watu ndio wanataka wasikie aya, wana mantiki, wanataka falsafa, wanataka, lakini ni watu wachache wale. Mwingine lazima umfundishe ikhtilafu alafu ndio umuonyeshe hoja. Yani hiyo ikhtilafu mwenyewe haijui. Kwa hiyo darsa ya kwanza mpaka umfundishe aelewe kwamba kuna ikhtilafu, alafu baadaye umwambie sasa, baada ya kuelewa haya, sasa navunja ikhtilafu hii, nathibitisha hii. Kazi yote ya nini? Kwa hiyo ndio maana manhaji yetu mara nyingi kwamba hatujali kuyazungumza hayo mambo sana, hayajengi. Nyie tizameni watu wengi katika sisi huko vijijini na pengine wamewafahamu Ahlul Bait kwa sababu ya nidhamu ya maisha. Kuna walokimbia katika akida kwa sababu ya muamala wa viongozi wao wakahamia pengine, lakini hawakusomewa aya za Injili wala Taurati wala Qur'an. Kwa hiyo nitaka kutoa umulahadha kwamba sio manhaji ya msingi sana kueneza akida ya mtu. Mbali na kuwa ile rai ya tatu ambayo tumeisimamia ya kwamba atarithi mali pamoja na nini, hikma na utume, ni rai na nguvu, kwa sababu ni rai ambayo imeaminiwa vile vile na baadhi ya ulamai wa al-amma. Al-Alusi amekwenda mwendo huo vile vile na wengine, na Sheikh Makarim Shirazi. Na ikiwa ni kutoa hoja, pia suala la kurithi utume linahitajika kujadiliwa vile vile, kwamba mtu anarithi utume, yani kama vile anavyorithi mali, au mtu anapewa utume. Ni kurithi hikma ni maaqul, lakini kuwa utume ni urithi ni suala la mjadala vile vile. Kama ambavyo kurithi mali pamejadiliwa, kurithi utume vile vile inafaa kujadiliwa. Lakini ndio nikasema kwamba tukiingia katika vichochoro hivyo tutaingia mpaka tutatoweka, alafu yale malengo ya msingi tutakuwa tumeacha. Kwa hivyo inatosha hivyo, na anaitaka bahthi zaidi anaweza kwenda, na hoja zipo zimeandikwa. Sasa Mwenyezi Mungu katika kuendelea kusimulia anasema hivi katika aya 7, ya Zakaria, tukamuita e Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tunakupa habari njema ya mtoto wa kiume jina lake Yahya. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema. Kisha Mungu anasema lam naj'al lahu min qablu samia, hatujawahi kabla ya hapo kumuita yoyote jina hilo. Hii ni maana ya dhahir, yani kabla ya Yahya hakuna aliyewahi kuitwa Yahya. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni kwamba hatujamfanya Yoyote kabla yake kuwa na wasifu huo aliokuwa nao, kuwa na sifa hizo alizokuwa nazo. Huko mbeleni tutaona sifa za Nabii Yahya. Waliosema kauli hii ya pili, taban pamekuwa na mjadala kwamba kwani alikuwa na sifa gani zinazozidi mitume wengine mpaka iwe kabla yake hapakupatikana mwenye sifa kama za kwake. Taban wamejibu wakasema kwamba hili halina maana ubora mitume, kila mtume alikuwa na sifa zina mzidi mwingine, lakini zilikuwa haziashirii ule ubora. Kwa mfano Nabii Isa alayhi salam, sifa zake sio za Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wengine vile vile Musa alikuwa na sifa zake maalumu, hazikuwa ndo sifa za Muhammad wala za Isa alayhi salam. Kwa hivyo na yeye alikuwa na sifa, lakini hazikuwepo kabla ya hapo. Na katika kujenga hoja hii wakaturejesha katika aya ya 65 ya Suratu Maryam yenyewe. Aya 65 ya Suratu Maryam, Mungu anasema hivi: Rabbus samawati wal ard, yeye ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, fa'budhu, basi muabudu, wastabir liibadatihi, na endelea kumwabudu, yani iwe ni kitu endelevu. Hal ta'lamu lahu samia, je, unafahamu sifa za Mungu za mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Sifa zake ukizilinganisha na mwingine zinafanana? Za Mwenyezi Mungu na mwingine zinafanana? Hal ta'lamu lahu samia? Wakasema ni sifa. Wasifu wa Mungu, umeshawahi kuona wasifu wa mwingine unafanana na Mungu? Hii ni istifhamu inkari, kwamba majibu ni kwamba hakuna. Japokuwa hata waliosema kwamba ni Yahya makusudiwa jina, lakini kawaida jina linawakilisha mwenye kuitwa. Yani hakuna uhusiano baina ya jina na anayeitwa ila uwakilishi tu. Ndio hata ulama wengine wanasema mtu anaweza kuitwa ni Said, lakini maisha yake shaqiyu. Maana Saidi ni mtu anaishi kwa furaha, lakini yeye akawa anaishi kwa mashaka na tabu. Hebu tizama majina yetu, sote tunafanana majina yetu, kwa sababu majina mengine yana maana, sio? Mtu anaitwa Abdullahi Jilevi, mja wa Mwenyezi Mungu, lakini hana uja wowote zaidi ya ulevi. Mtu anaitwa Hasan, lakini hana uzuri wowote. Mtu anaitwa Saleh, hana uzuri wowote wala hana wema wowote. Kwa hivyo majina ni kitambulisho, na hasa ismun katika lugha ya Kiarabu minasima, na sima maana yake alama. Kwa hiyo nikiita fulani ni alama ya kumtambulisha yeye pasina wengine. Ndio maana atanyanyuka mmoja pasina wengine muita, kwa sababu lile jina limewekwa ili kumtambulisha yeye pasina wengine. Lakini lilipoitwa kuwa ni jina ni kwa sababu pia yule anayewakilishwa ana sifa fulani zinazowafanya watu wamfahamu. Yani sisi tunakufahamu mara mbili, tunafahamu ile wanaosema Waingereza physical appearance yako, alafu tunakufahamu wewe kutokana na silika na tabia zako. Kwa hivyo ukiitwa fulani tu tunaona vitu viwili. Sema mzee Bashiri hapa, ukiitwa tu hivi tunaona vitu viwili. Kwanza tunaona sura yako na muonekano wako, alafu pili tunaziona zile tabia zako kwamba ni namna gani yuko yule. Vyote tunaviona, si kama tumeelewana? Kwa hivyo mwanadamu ana haiba mbili, haiba ya nje na haiba ya ndani. Ana muonekano wa ndani na muonekano wa nje, na aghalabu ule wa ndani ndio muhimu, ndio wewe mwenyewe, hasira zako au upole wako, ukarimu wako au ubakhili wako, uwerevu wako au ujinga wako, ndivyo tunavyoviona ukiitwa, sio? Kwa hiyo unaposema Allah, je, unaona nje yake au unaziona zile sifa tu?
Unaona zile sifa peke yake, sio? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hana umbo, hana viwiliwili, hana physical appearance, muonekano wa nje. Sasa unachokiona nini? Unaona wasifu wake, zile sifa zake, unamuona, unaona rehma zake, unaona ukubwa wake katika nini? Katika kile alichokiumba na vyote alivyoviumba. Ndio inasemekana mzee mwenye hikma aliulizwa na mtoto wake kwamba kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu Mwenyezi Mungu ni mkubwa kiasi gani? Majibu yake akawa inategemea wewe uko wapi, una distance kiasi gani baina ya wewe na yeye. Maanake ule ukubwa wa Mungu unategemea wewe uko wapi. Kisha akamwambia, si unaona kitu fulani, ule mlima ndio si mkubwa, lakini ukisogea karibu unazidi kuona mkubwa, sio? Kuna kitu ni kikubwa, lakini ukiwa mbali ni kidogo, kila unaposogea kinakuwa kikubwa. Kwa hivyo ukiniuliza ukubwa wa Mungu, majibu yangu ni kwamba kwani wewe uko wapi? Masafa baina ya wewe na Mungu yako wapi? Maanake ni kwamba kila unapomsogelea Mungu utamuona ni mkubwa zaidi, na kila unapokuwa mbali na Mungu unamuona ni mdogo. Lakini ilikuwa ni maneno yenye hikma, kwa sababu ukubwa wa Mungu unaonekana kwa namna unavyomkaribia kwa amali, kwa vitendo. Sasa hata ikiwa makusudio ni jina, lakini jina huwakilisha mwenyewe mwenye jina. Ndio maana hata Mtume amewahi kubadilisha watu majina, hawajawa watu wengine, sio? Walikuwa wale wale. Kwa lugha nyingine aliwabadilishia kitambulisho tu. Kwa hivyo ikiwa hajawahi kuitwa kabla yako Yahya, kwa maana ya kwamba jina na wasifu hapakuwahi kuitwa mtu kabla yake. Ama Yahya alikuwa na wasifu gani, tutaona huko mbeleni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Zakaria alayhi salam, anamwambia ya Zakaria, e Zakaria, inna nubashiruka bighulamin, hakika sisi tunakupa habari njema ya kupata mtoto. Bighulamin, lakini ghulamu ni mtoto wa kiume. Swali, aliomba wa kiume au wa kike? Hatujabainishiwa kama aliomba jinsia gani, sio? Lakini mnakumbuka Imraatu Imrana aliomba mtu maalumu wa kufanya khidma, kwa lugha nyingine mutawwa. Mutawwa ni mtawa, si ndio? Mtu atakayeacha shughuli nyingine anafanya ile shughuli tu. Na mutawwa hakuwa anastahiki nafasi ile ila mwanaume, akapewa Maryam. Lakini huyu kaomba, Mwenyezi Mungu akampa ghulam atakayemrithi, sio? Ambaye ni Yahya. Mungu anasema naam, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Jina lake ni nani? Yahya, kijana wa kiume. Naam, lam naj'al lahu min qablu samia, kabla yake hatujawahi kujalia hilo jina au mwenye wasifu sampuli hiyo. Hapa kishajibiwa, Kishapewa taarifa kwamba tunakupatia, na bishara ni habari njema itakayokuja, tukio jema litakalokuja linaitwa bishara. Umeelewana? Japokuwa Mungu amelitumia kwa istihzai katika Qur'an, fabashiruhum biadhabin alimi istihzaan, kwamba wape habari njema ya adhabu iumizayo. Lakini bishara ni kutoa taarifa ya jambo jema litakalotokea. Kwa hivyo binadamu anapobashiriwa moto sio habari nzuri ile, bali Mungu anamfanyia istihzai kwa lugha kwamba bwana, sasa tunakubashiria bwana nini? Adhabu. Ndio kama Mungu alivyosema kumwambia muovu, dhuq innaka antal azizu alkarim, yani wewe ni mtukufu, onja bwana adhabu, wewe ni mheshimiwa, eh? Ilikuwa ni lugha ya nini? Istihzai kwa mtu atakayeingia motoni. Sasa ukisoma katika surati Ali Imran inatusaidia kutupa maelekezo ya ziada ya kwamba kilitokea kitu gani pale, kwa sababu kisa cha Bibi Maryam ukikiona katika surati Ali Imran na suratul Anbiya na suratu Maryam, kimetanguliwa na utangulizi wa Zakaria. Yaani Mwenyezi Mungu alipotaka kumzungumzia Maryam katika sura tatu hizi, Alu Imran na suratu Maryam na suratul Anbiya, ameanza utangulizi kwa kuzungumza habari za nani? Za Zakaria. Ndio tukasema Zakaria na mkewe ni mlango wa kumwendea nani? Bibi Maryam. Sasa huku katika suratu Ali Imran aya 28 38 Mungu anasema hunalika daa Zakaria rabba. Zakaria alipoona tayari Bibi Maryam anakula vyakula vya msimu tofauti, anavipataje? Akamwambia anavipata kutoka kwa Mungu. Akaamua na yeye amuombe Mola wake mlezi. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ewe Mwenyezi Mungu nipe kutoka kwako kizazi chema. Innaka samiu ad-du'a, hakika wewe ni msikivu wa dua. Fanadatuhu almalaikatu, ndo nilitaka hapa kwa sababu kule hapajafafanuliwa namna gani amepata mtoto. Mungu kamwambia nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Huku anatuambia ilikuwaje? Alikuwa akiswali katika eneo maalumu, malaika wakamjia. Kwa hivyo kumbe basi baina ya Zakaria na Mungu katikati walikuwepo nani? Malaika wakitoa taarifa hizo. Na hali aliyokuwa nayo Zakaria wakati anapewa taarifa, taarifa ya nini? Ya kupata mtoto, alikuwa qaimun yusalli fil mihrabi, amesimama anasali katika mihrabi. Mihrabu imeelezwa maana nyingi. Kwanza hapa tunaposwali hapa mbele panaitwa mihrabu. Mihrabu ni eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya ibada. Na zama zile za Banu Israil, mihrabu ilikuwa ni sehemu iko juu, inanyanyuliwa kidogo, mtu anapanda anafika pale anafanya ibada. Kwa hiyo ni eneo maalum walikuwa wakiingia watu wakifanya faragha na Mwenyezi Mungu. Sasa alikuwa akifanya ibada kule, malaika wakamjia wakati anafanya ibada. Tuko pamoja na Bwana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema fanadatuhu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrabi, malaika wakamuita ili hali wao ni wao halia, akiwa amesimama anasali katika mihrabu. Pameitwa mihrabu kutokana na neno harbun, vita. Na wamesema ulama kwa sababu mahala pa kuswali pale mihrabu ni mahali pa vita baina ya mwanadamu na sheitani. Kwa hiyo pakaitwa mihrabu. Ukiingia katika swala ni kama vile ushavaa nguo za kijeshi na silaha zako, unaanza bismillahir rahmanir rahim, unamrushia makombora nani? Sheitani. Sasa ole wako uwe ndani ya vita alafu sheitani akutawale, kwamba unaswali lakini wewe unapanga mikakati yote ya maovu, utakuwa ni askari wa ajabu wewe. Sasa alikuwa akiswali ndio akapewa taarifa hizo, anna Allaha yubashiruka bi Yahya, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kupata mtoto anaitwa Yahya. Huyu Yahya musaddiqan bikalimatin min Allahi, ni mwenye kusadikisha maneno kutoka kwa Mungu, wa sayyidan, na ni bwana mheshimiwa, wa hasuran, na ni mtawa. Sasa wengine wamesema la hasuran man la yashtahi nisa, hana tamana na wanawake, na si kwamba ana kasoro, la, hana tamaa hiyo. Kwa lugha ya vijana, hana kiherehere na mambo hayo, lakini ni mtawa. Ndiyo, ni mtawa. Kama mtawa haina maana lazima awe hapendi wanawake, hana shauku na wanawake. Tumeeleza maana ya mtawa Kiswahili, mtu anayezuiwa kwa ajili ya jambo fulani, akawa yuko mahala fulani anashughulika na jambo hilo tu. Umeelewana? Sasa huyu ni jambo la dini tu. Kwa hivyo wahasuran, wengine wamekwenda mpaka zaidi ya hapo katika mambo ambayo ni ya Israelia. Na katika historia hakuwahi kuoa kama ilivyokuwa Nabii Isa, na ndio kuna mambo ambayo ni jawami mushtaraka baina ya Yahya na Isa. Kisha anasema wa nabiyan minas salihin, na ni nabii katika watu wema. Qala rabbi, akasema hivi, Anna yakunu li ghulamun, vipi nitakuwa na kijana, kijana wa kiume, mwana wa kiume. Waqad balaghani alkibaru, ili hali uzee ukongwe umenifikia. Na mtizame maneno hayo vizuri, balaghani alkibar, kilichonifikia mimi ni uzee, sio mimi nimeufikia. Yani nitake nisitake, unakuja tu. Madhali huwezi kusimamisha muda wala huwezi kusimamisha siku. Japokuwa kuna aya nyingine, qad balaghtu min alkibari itiya, kama tutakavyoona katika Suratu Maryam. Yeye ndiyo alofikia. Hizi ni tabiri za Qur'an, tutaijadili kule. Kwa hivyo akasema, vipi kwa mshangao naweza kupata mtoto huyo wa kiume ili hali mimi nimefikia uzee, wa mraati aqirun, na mke wangu ntasa. Kwa hiyo mke wake alikuwa na vitu viwili, kwanza tasa, pili ajuza, yani mtu mzima kikongwe. Sifa mbili ambazo zote mtu hawezi kupata mtoto kwa sifa hizo. Kwa hivyo anasema qala kadhalika yaf'alu Allahu ma yasha, vivyo hivyo Mungu anafanya anachotaka. Turudi sasa katika sura yetu ili tuweze kuona mshangao wa Nabii Zakaria. Katika aya ya 8 ya suratu Maryam anasema qala rabbi, akasema baada ya kupewa taarifa kuwa atapata mtoto, akasema ewe Mola wangu mlezi, anna yakunu li ghulamun, nawezaje mimi kupata mtoto? Wakanat imraati aqira, na mke wangu kanat, yani tangu zamani mpaka sasa hivi uzeeni, yeye ntasa. Yani zamani alikuwa kijana hakuzaa sababu ntasa, sasa yuko mzee ni tasa, alafu ni mzee. Waqad balagtu min alkibari itiya, ana alladhi balagtu, mimi nimefikia katika uzee ukongwe. Yani si mzee tu, ndio nasema kizere, kwa sababu kuna mzee na kizee hasa, maanake amefikia mahala anademadema mwendo wake. Kwa hiyo ni mtu mzima. Lakini mi nataka tufanye transit hapa, tufanye kituo. Na kwa sababu gani? Kwa sababu huyu aliyeomba mtoto na akataja sifa nyingi, leo kaambiwa unapewa, anashangaa nini sasa? Kwa sababu si ndio uliyotaka wewe na ndicho ulichokiomba. Leo umeambiwa nubashiruka, unashangaa na unataja sababu azifu kwamba mwanzoni ulipoomba ulikuwa hujui kwamba unazo hizo sababu. Na tumeelewana eh? Sasa swali la msingi ni kwamba kwa nini ashangae? Na kwa nini aliomba na alijua kwamba yeye anazo kasoro hizo? Tena tumesema hakuomba tu kwamba Mungu nipe mtoto, na wasifu wa mtoto, waj'alhu rabbi radhiya, mfanye mwenye kuridhiwa, mfanye hivi, mfanye hivi, alafu leo unaambiwa nakupa, alafu unashangaa na unauliza kwa mshangao, itakuwaje ewe Mwenyezi Mungu nipate? Hapa kuna nukta muhimu sana, lazima tuweke kituo. Unapozungumza kitu na unapokiona kitu ni vitu tofauti, hata kwa Mtume. Yaani wewe unaweza ukajitahidi sana kurudia masomo yako, kufanya mutalaa kwa ajili ya mtihani, ukasoma hulali wewe, na ulipokuja mtihani ukaufanya vizuri, ukiondoka una matumaini. Lakini mbona siku unapewa karatasi zako unaona umepata 100, unashangaa tena na kusherehekea azifu kwamba ni kitu kigeni, wakati unajua ulijibu vizuri. Sio kama tumeelewana? Kwa sababu kuona kile kilichotokea ukakiona wazi ni jambo tofauti. Alikuwa anajua na ana hakika atapewa mtoto, lakini si sawa sawa na kupewa. Tumeelewana? Sasa hapa nimeona kuna haja ya kufafanua nukta muhimu sana, labda tusikilizane vizuri. Tuliwahi kufafanua huko nyuma, japo sio kwa tafasili, kwa wale waliowahi kusikia. Nabii Ibrahim ni nabii wa Mwenyezi Mungu na ni katika wale manabii wakubwa sana na ni Abul Anbiya. Anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhil mauta, ewe Mola wangu mlezi nionyeshe namna gani unahuisha wafu. Alafu Mungu anamuuliza awalam tu'min, wewe huamini kwani? Na Mwenyezi Mungu anajua kwamba anaamini. Kwa hiyo anamuuliza, je, huamini? Anasema la, mimi naamini Mwenyezi Mungu, bala naamini, walakin, lakini bwana, liyatmainna qalbi, nataka utulivu kwenye moyo wangu. Mbali na kuwa alichokiomba Ibrahimu ni sio kwamba haamini Mungu anahuisha, anataka kuona namna anavyohuisha. Sijui kama tumeelewana. Ndio maana akatumia kaifa, alkaifia, yani namna. Naamini unahuisha, lakini unahuishaje? Kwa hivyo akasema liyatmainna qalbi. Sasa tukirejea kwenye ile falsafa ya tasawuf ya watu wa Sufia, tutasema ili apande marhala ya nafsi, kwa sababu tunasema an-nafsul mutmainna si marhala ya nne, baada yake ni radhia, kisha baada hapo mardhia. Kwa falsafa yao ni kama vile nipande daraja zaidi, nafsi yangu niipeleke zaidi. Ina maana kwa Ibrahimu kuona imani ilizidi, sio? Waswahili wanasema kusikia sio kama kuona bwana, na Waarabu wanamsema kama huo, lisanul hali na lisanu almaqal. Kwa hivyo kuona na kusikia ni kitu tofauti. Ukihadithiwa fulani amepata ajali ameharibika, sio sawa sawa na kwenda ukauona uso wake, sio? Ndio wengine wako tayari kusimuliwa, lakini kuona hayuko tayari. Kwa mimi siwezi kutizama bwana, ngumu bwana, nafsi yangu haiwezi kustahamili, sio? Kila mmoja katika sisi anajua watoto kule Palestina wanauawa, lakini si kila mmoja yuko tayari kuangalia vile wanavyouawa. Sasa mimi sitozungumza upande wa ile falsafa ya tasawuf tumeelezea jana, lakini tuzungumze jambo moja muhimu, kwamba katika marhala aliyokwenda Ibrahim ya kutaka aone haya katika imani, katika mgawanyo mwingine ambao Ahlul Bait wanaukubali, unaitwa ni daraja ya imani vile vile, sio masala ya marahili ya kukua nafsi, lakini marahili ya kukua kwa imani ya mja. Kwa hivyo mwanadamu kama mimi na wewe, sisi Waislamu tunapigania kuwa waumini, ndio hivyo, sio? Tunapigania kuwa waumini, na waumini wamesifiwa katika Suratul Mu'minun, alladhina hum lifurujihim hafidhuna walladhina hum lizakati fa'ilun, sifa nyingi za waumini. Lakini sisi tumetimiza. Tukijiwekea listi pale tunaona kuna mambo ambayo unaweza ukapata 30 ya 100, unaweza ukapata 40 ya 100, yalla yalla upate 50 ya 100. Lakini imani ni daraja, ni hatua. Lakini kuna watu wamevuka daraja ya kuwa ni waumini. Ndio hapo napotaka kupaelezea. Wametoka katika imani wameingia katika yaqini. Wana yaqini. Yaqini ni uhakika wa 100% juu ya jambo. Mmoja katika viongozi wetu Tanzania aliwahi kusema kwamba ni vizuri uamini kuwepo kwa Mungu na kiyama na nini, kwa sababu ikiwa hujaamini alafu ukakuta kuna kiyama itakuwaje? Sasa huyu mtu anayefanya akiba namna hiyo hana uhakika wa 100%, sio? Anafanya ihtiyati tu huyo. Sasa nataka tuelewane hapa katika yaqini. Tuko pamoja bwana? Yaqini ina daraja tatu. Kwanza kuna ilmu yaqini, thani kuna ainul yaqini, na tatu kuna haqul yaqini. Sasa hii alitaka kupata yaqini, ndiyo maana Mungu akamwambia basi sawa, mimi nitakupa darasa hilo utaona. Fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya. Kwa hiyo akaambiwa hivi, chukua ndege wanne wa katikati. Panasema alichukua tausi, akachukua sijui njiwa, akachukua nini, si muhimu, lakini ndege wanne wakatekate, alafu wachanganye changanye na manyoya yao na viungo vyao vile, wachanganye kabisa, alafu fanya mafungu manne, Yale mafungu si yana ndege mbalimbali, sio? Weka mafungu manne katika majabali yaliyokuwa mbele yako, katika kila jabali weka fungu la wale ndege, kisha waite. Ukiwaita tu yatunaka, watakuja mbio wakikimbilia. Kwa hiyo alifanya hilo akaona. Baada ya kuona, sikishaona Mungu anahuisha vipi, sio? Lakini daraja ya yakini yake imepanda. Ndio maana Mungu anasema katika Qur'an, wakadhalik nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin. Vivyo hivyo tunamuonyesha Ibrahim ufalme wetu uliojificha. Manake Mungu namna anavyoendesha mambo yake ndio malakuti. Sisi hatuoni namna malaika wanavyopishana, namna anavyofanya kazi zake. Hiyo malakuti ya Mungu hatuioni. Sisi tunaona hii dhahir, sio? Sasa Ibrahimu tumemuonesha, lakini kwa nini? Ili awe katika wenye yaqini, waliyakuna minal muqinin. Sasa Ibrahim amepanda daraja ya yaqini. Hatutaki kujadili ni aina gani ya yaqini, kwa sababu ukiona inaitwa ainul yaqini, ukisikia ukaamini inaitwa ilmul yaqini, ni elimu ya yaqini. Sasa ukisoma Qur'ani ndio kuna hizo tatu: haqqul yaqin, ainul ilmul yaqin, ainul yaqin na haqqul yaqin. Haqqul yaqin iko katika nini? Katika suratul Al-Waqi'a, Mwenyezi Mungu ameitaja. Sasa nilitaka kwa kutaja hili tumuone Imamu Ali alayhi salam, na hasa katika kuelewa mambo haya tutizame Ahlul Bait, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukisoma Qur'ani utaona kwamba ametaja marahili hayo matatu, lakini inawezekana maneno haya yasitamkwe. Ukimsoma Imamu Ali hina yasifu almuttaqin, khutba Imamu Ali alikuwa yani hatoi wasifu wa mu'min, anatoa wasifu wa muttaqi. Kama muttaqi nani? Mtu mwenye takwa, muttaqi ni nani? Kwa hivyo muttaqi lazima awe na yaqini, na muttaqi kumbe ni juu ya mu'min. Ile takwa lazima ikupe yaqini, tena katika marahil zote. Imamu Ali akasema katika maneno marefu akimueleza yule aliyokuwa akimfundisha Hammam, akasema fahum waljannatu kaman qad raaha, mcha Mungu muttaqi ni yule ambaye yeye na pepo kana kwamba ameshaiona, yani ni sawa sana kuwa ameiona, yani pale anapoishi yeye pepo kama vile ameiona tayari. Sasa kuona ni ainul yaqin. Pengine mimi na wewe tukihadithiwa pepo tukaamini vilivyo, tutakuwa tuna ilmu yaqini. Labda niwape mfano nje ya aya za Qur'an tutaelewana. Kwa mfano, ukiambiwa kuna bata mrefu, ana shingo ndefu sana, ana kilo 10 na umbo lake liko hivi, mpaka ukaelewa vizuri, ukawa kama vile unamuona, lakini umeelewa, sio? Ukiamini hilo inaitwa nini? Ilmu yaqini. Lakini ghafla siku moja ukaambiwa yule bata nilokusimulia ni huyu, ukimtizama ala ndio huyu, hiyo inaitwa nini? Ainul yaqini, yaqini ya jicho kama inaweza kusema hivyo. Alafu siku ukikaribishwa chakula ukaambiwa unaona hii nyama unaokula ni ya bata hii, ndio yule bata, hiyo inaitwa nini? Haqqul yaqini. Kwa hivyo haqqul yaqini ni kuishi katika lile jambo ambalo ulikuwa na ilmu yaqini nalo. Tuko sawa sawa hapo? Sasa Imamu Ali anasema fahum waljannatu kaman qad raaha fahum fiha munaamun, wao na pepo kama vile mtu kishaiona, yani anaishi marhala ya ainul yaqin. Fahum fiha munaamun, akiwa ndani ya pepo anapata neema zake. Hiyo nini? Hiyo ni haqqul yaqin. Sasa umeona kwamba mu'min muttaqi yuko duniani lakini tayari yuko peponi yule. Ndio maana hana khiari, jambo lolote lile la kumpeleka kwa Mungu yeye hawezi kufikiria mara mbili, kwa sababu ya ile yaqini yake.
Kwa hivyo ana marhala mbili za mwisho, ainul yaqini na haqul yaqini. Lakini huyo huyo anasema Imam Ali, ikifikia masala ya moto vile vile, na yeye na moto ni kama vile ameshauona, anahisi yuko ndani ya moto, anaadhibiwa. Kwa hivyo anaishi katika hali mbili, baina ya tashwiq na takhwif, shauku na hofu, shauku ya pepo na hofu ya nini? Ya moto. Ndio maisha anayoishi. Anasema Imam Ali, wa idha marru biayatin fiha tashwiq, akisoma aya yote ambayo inampa shauku ya pepo, mambo ya pepo, anasema rakanu ilaiha tamaan, huielemea kwa tamaa ya ile pepo, na tamaa ya kupata ile pepo. Kisha watatallaat nufusuhum ilaiha shauqan, na nafsi zao zinatizama ile pepo kwa shauku. Wadhannu annaha nusba ayunihim, na hudhania, na dhanna bimaana alilmu vile vile, na huona wao kwamba tayari wanaiona ile pepo kwa macho yao, yani ile pepo wanaiona kabla ya wakati wake, kabla ya siku ya Kiyama. Na vile vile wa idha marru biayatin fiha takhwif, wakipita aya ambayo inatia hofu mambo ya moto, anasema asghau ilaiha masamia qulubihim, kusikiliza kwa masikio ya mioyo yao. Yani mioyo nayo ina masikio, sio? Kwa masikio ya mioyo yao. Wadhannu anna zafira jahannama wa shahiqaha fi usuli adhanihim, na huona kwamba zile sauti na kelele zile za jahannam katika masikio yao, hujenga taswira mpaka ikawa wanasikia kana kwamba wanasikia ukelele na sauti zile za jahannam. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Sasa huo ni ulimwengu mwingine, na ulimwengu huo mimi na wewe tutaufikia. Mwanadamu anapohama, anapotoka kwa mfano katika ulimwengu wa dunia hii. Sasa tunapita katika ulimwengu nyingi. Jana tulikuwa ni roho tu, kisha Mwenyezi Mungu akatutia katika matumbo ya mama zetu, akapulizia ile roho, tukatoka daraja ya tatu tukaja duniani, ya nne tunakwenda kwenye ulimwengu mwingine unaitwa barzakh. Katika sisi nani anakumbuka alipokuwa akiishi tumboni hali ilikuwaje? Ina maana wewe ukuwepo tumboni, lakini hukumbuke kwamba hali ilikuwaje pale ulipokuwa na njaa, ulipokuwa vipi, ulikuwa unajisaidiaje? Hakuna mwenye kumbukumbu kwamba ulipokuwa tumboni mambo yalikuwaje, sio? Ukishaacha ulimwengu umeupiga teke, sio? Tukiingia katika ulimwengu mwingine wa barzakh, ni dunia nyingine na vipimo vingine kabisa, na tutaona mambo ambayo hatuyaoni huku. Subhanallah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika surati Qaf, anasema hivi: wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid, kwamba mwanadamu anapokuwa katika sakaratul mauti, yani ni kipindi anachohama kutoka katika ulimwengu kwenda ulimwengu mwingine, kama vile mtoto anapozaliwa anatoka kwenye tumbo la mama yake, analia analia kama vile mnanipeleka wapi nyie? Yani sio upande aliouzoea, sio? Na unapotoka duniani kwenda katika ulimwengu mwingine wa barzakhi, Mungu anakupa uoni mwingine, ni dunia nyingine ile. Sasa sakratul maut ni kama kilevi kinachokupata wakati wa kufa. Mungu anasema katika mazingira hayo, au inapotokea umetoka katika ulimwengu wa kaburini, sasa unafufuliwa kwa ajili ya siku ya Kiyama, maana yake unaingia ulimwengu wa mwisho, sio siku ya Kiyama. Barzakh ni imeitwa ni barzakh kwa sababu ni transit baina ya dunia na akhera na Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema wanufikha fi suri dhalika yaumul waidi wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, sa'iqun yasuquhu wa shahidun yashhadu alayhi, kwamba kuna anayekukokota alafu kuna shahidi wa kutoa ushahidi ile siku ya Kiyama. Malaika kuna wanaokukokota alafu kuna ambaye ni shahidi kwamba aliona vyote vile. Wale unakwenda nao wapi? Kwenye mahakama ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mahalu shahidi ni wapi? Mungu anakuambia hivi, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wewe ulikuwa umeghafilika na haya haya kwa sababu yalikuwa dunia nyingine, wewe ulikuwa huyaoni, sio? Hii dunia hii sasa mpya hii, wewe ulikuwa umeghafilika nayo, lakini sasa hivi hujaghafilika nayo. Kwa sababu gani? Anasema fakashafna anka ghitaaka. Hapa ndipo unapotaka, tumekutoa sisi pazia, fabasaruka alyawma hadid, kwamba mwanadamu anatolewa lile pazia, anaona vitu bila kizuizi. Kwa hiyo ile siku sasa utaona mambo ambayo ulikuwa huyaoni wewe. Kwa sababu gani? Haya macho yamevalishwa sasa vifaa vya kuweza kuona ulimwengu mwingine, unayaona mambo ala haqiqatiha. Hili neno tulitizame sasa, turudi kwa Imamu Ali. Imamu Ali anasemaje katika hadithi ambayo ni maarufu? Kwa hiyo tumeona kuna kutolewa pazia. Ukishatolewa pazia ukaona ulimwengu ambao ulikuwa huoni, kwa sababu pepo ipo tayari ishaandaliwa na moto upo tayari. Yani si kwamba Mungu ataumba moto, Mungu ataumba pepo, la, vipo tayari vimeshaandaliwa. Tuliwahi kudokeza wakati fulani swala fulani gumu kuelewa na linahusu zama, kwamba zama jamaa zipo, yani jana unajua ipo na kesho bado ipo na leo ipo, sio sisi tu imetupita, lakini kuna wanaoishi jana na kuna wanaoishi kesho, alafu ukirudi nyuma kuna miaka 50 iliyopita bado ipo, lakini ni zama tu zimepita, alafu na miaka 50 ijayo ipo tayari, lakini sisi hatujaifikia tu, lakini ipo. Sio kama tumeelewana? Ndio maana mara nyingi tunasema kwamba pale kwenye jua pale, wataalamu wanasema kwamba tunachokiona sio jua, bali ni athari ya jua baada ya kuondoka kwa dakika 8. Na sasa vijana wakasome hilo, waone kwamba jua tunaliona baada ya dakika 8 kuwa lishaondoka pale lilipokuwa. Sasa unajiuliza zama zako na zao, nani aliyekuwa jana, nani aliyekuwa leo? Sisi tuko nyuma, sio? Kama kuna nchi iko nyuma yako kidogo, halafu sasa tizama sayari nyingine inakuwaje? Yaani sisi katika dunia hii, kutokana na ukubwa wa dunia na kuzunguka kwake, na sisi ni familia ya nani? Ya jua, solar system, sio? Na sisi katika familia ile ni sehemu ndogo. Ukichukua sayari zote ukazikusanya, ukubwa wake haufikii jua. Hizi sayari ambazo ni familia ya jua. Alafu sisi tunatofautiana nyakati kutokana na ukubwa wa dunia yetu. Haya, aliyekuwa nyuma yetu time zake zikoje? Ndio nataka kuambia jana ipo na juzi bado ipo. Kama ambavyo unaweza wewe ukaingia siku mpya kabla ya wenzako, ukawa umeshafika kesho wewe, yeye bado yuko jana. Vile vile ukirudi nyuma utazikuta mpaka miaka 50 bado ipo, lakini wale hawajaifikia. Alafu na wewe mbele unaandama muda ambao hujaufikia wewe. Kwa hivyo pepo ipo na moto upo, na haya ninayosema ni masala ya kifizikia, ni masala ya kiilmu, yamethibitika kwamba muda wa jana upo na wa leo upo na kesho kutwa ipo, lakini haijakufikia tu wewe bado. Si kama tumeelewana? Sasa turudi kwa Imam Ali, tutizame neno kashafna anka ghitaak, tumekuondoshea pazia. Imam Ali anasemaje? Lau kushifa liya alghitau mazdadtu yaqinan, lau nikiondoshewa pazia mimi nikayaona mambo bila pazia, nikaona malakuta samawati wal ardh. Imam Ali anasema mazdadtu yaqinan, sitaongezeka yaqini. Maana yake ni nini? Yani hapa nilipokuwa tayari nimefikia katika haqul alyaqini, naviona bila kuviona kwa macho, naviona kwa macho ya moyo kabla ya macho ya mwili. Ndio maana yake hiyo. Sasa wewe unatakiwa upite marhala hayo uweze kufikia mahala angalau chini ya mama, uyaone mambo kabla Yaani kuna mtu mpaka afe ndo ashtuke kwamba kumbe yapo. Kuna mtu anayaamini kwa ilmu yaqini na mwingine anayaona kabla hajatokea. Hiyo ni daraja ya yaqini. Tuko pamoja? Sasa inapokuwa Zakaria anaambiwa sasa kile ulichoomba hiki hapa, ni tofauti na kuwa unakizungumzia. Sasa kinakuja wazi. Ndiyo maana akasema kwa mshangao kwamba vipi ninaweza kupata mtoto mimi ili hali mimi nishafikia ukongwe katika uzee wangu. Sio mzee tu, nimefikia ukongwe katika uzee. Alafu sio hilo tu, na mke wangu ni kizere kiajuza, mtu mzima, alafu tasa. Lakini hakusema kwamba jambo haliwezekani, alisema kwa furaha. Ni kama kule ukisoma hizi aya utaona kwamba tumezungumza mambo haya sana. Mliona katika kisa cha Ibrahim, fadhahikat, akacheka. Nani? Mke wa Ibrahim alipoambiwa alicheka, eh? Tukasema kwamba alicheka kwa sababu alipewa taarifa kwamba wale malaika wawili wamekuja kwenda kwa kaumu Luti kuadhibu. Kwa hivyo alipopewa taarifa zile akacheka. Lakini Waarabu wengine wanasema kwamba kucheka ni taabiri ya Kiarabu. Mtu akisema dhahikat, amecheka kwa mwanamke, maanake amepatwa na siku zake. Kwa hivyo ilipotokea taarifa zile tu hakuchelewa na yeye, mambo yakabadilika. Ikawa ni ishara ya kwamba jambo lile unaloambiwa, si unaona ni jambo ambalo linawezekana. Haya, angalia umerudi katika usichana wako. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 8, qala rabbi, akasema ewe Mola wangu mlezi, anna yakunu li ghulamun, nawezaje mimi kuwa na mtoto wa kiume? Wakanat imraati aqira, na mke wangu amekuwa na anaendelea kuwa ni tasa. Waqad balaghtu min alkibari itiya, na mimi nimefikia ukongwe katika uzee, yani nimevuka ule uzee wa kawaida, ni mzee kikongwe. Mungu akamwambia qala kadhalik, vivyo hivyo, qala rabbuka, ndivyo alivyosema Mola wako. Huwa alayya hayyin, Mungu anasema hilo kwangu ni jepesi. Huwa alayya hayyinun, hilo kwangu ni jepesi. Waqad khalaqtuka min qablu, we hukumbuki kwamba kabla ya hapo nimekuumba wewe, walam taku shay'a, na wala hukuwa kitu chochote wewe, hukuwepo, nikakuleta, ushangae. Ndio tukasema kwamba ukisoma suratu Maryam, ukisoma surati Ali Imran, ukisoma surati Al-Anbiya, utakuta habari zote za Maryam zinaanza kwa kisa cha Zakaria kwanza. Kwamba hii ajabu ya kwanza ni kuandaliwa mazingira ukaone ajabu kubwa zaidi. Kama Yahya alizaliwa kwa namna hiyo kimuujiza kutokana na madhaifu wawili wazee, sasa anakuja wa ajabu zaidi, anazaliwa bila baba, anazaliwa na mama peke yake. Na kama tunavyoambiwa katika Qur'ani, mkishangaa aliyezaliwa bila baba, mlipaswa mshangae Adamu ambaye hana baba wala mama, kwamba yote haya ni hayyinun kwa Mungu, ni mepesi. Sasa mimi na wewe tunaisikia tujue kwamba ala, basi dua yoyote nikiomba inawezekana. Nisione cha ajabu sana. Kile ninachokitaka madhali kitu cha kibinadamu nikiomba naweza kupata, lakini kadri ya yakini yangu kwa Mungu ni muhimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia hivi, hilo linawezekana, huwa alayya hayyinun, ni rahisi jepesi kwangu. Waqad khalaqtuka min qablu, na nimekuumba kabla ya hapo, walam taku shay'a, na wala hukuwa chochote wewe, nikakuleta. Qala rabbi ij'al li aya. Subra ni ndogo katika mambo ya furaha, eh? Hakusubiri kwamba ufikie muda. Anambia, Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi, niekee basi alama, ishara tu ya kwamba sasa mambo yashakuwa. Mke kishapata mimba. Lakini ya nini? Wewe ushaahidiwa na kupata utapata.
Kwa sababu mwanadamu katika mambo ya furaha subra inakuwa ndogo, anaona siku haziendi, anaona muda uendi, siku ya harusi mbona inachelewa, eh? Kwa hivyo anataka apate ishara ishara tu za kwamba mambo yashakuwa mazuri. Kwa adabu zake hakutaka kumuuliza Mungu kwani ni lini, baada ya muda gani? Sio adabu kumpangia. Na hata mwanadamu wenzako kwamba bwana nitakupatia, lakini sasa ukawa unataka akuambie kama vile ni deni, nitajie bwana lini bwana, mimi nataka nijue bwana. Hapana, nishakwambia nitakupa, nitakupa. Kwa hivyo adabu zake zikamzuia kwamba amhoji Mungu baada ya muda gani. Ndio yale ya Nabii Musa, anaambia wama tilka biyaminika ya Musa, kwani hicho ulichokuwa nacho kulia kwako, mkono wa kulia nini? Anasema tilka asaya, ni fimbo yangu. Lakini raha ya kuzungumza na Mungu ikabidi aongeze maneno, atawakkau alaiha, naitegemea. Na hujaulizwa unafanyia kazi gani bwana, eh? Naielemea nikichoka, wa hushu biha ala ghanami, na wafukuza fukuza hush hush hush, ghanami, ahushu biha ala ghanami. Alafu akaona aibu kuendelea kusema walia fiha maaribu ukhra, na nina kazi nyingine nyingi ya Rabbi, nikizitaja nitakuchelewesha. Kama inafaa kumwambia Mwenyezi Mungu namna hiyo, sio? Lakini maana yake ni nini? Anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba ninakuheshimu, siwezi kukuhoji ni lini nitapata mtoto, lakini nakuomba angalau nionyeshe ishara tu kwamba sasa ameshakuwa mjamzito. Mungu akamwambia ayatuka alla tukallima nnasa, nitakupa alama. Na ukitizama taabiri ya Qur'ani kwamba ishara, alama ya kwamba sasa aishapata ujauzito, Mwenyezi Mungu anamwambia qala ayatuka, akasema alama na ishara yako, alla tukallima nnasa thalathata layalin sawia, kwamba hutoweza, tuelewane, sio usizungumze na watu siku tatu, hapana, hutoweza kuzungumza na watu siku tatu, kwa sababu ukiambiwa usizungumze na watu siku tatu, hiyo haitakuwa ni alama ya Mungu. Wewe mwenyewe ndio utakayeamua usizungumze, sasa utajuaje, sio? Kwa hivyo maana yake ni kwamba hutoweza kuzungumza na watu siku tatu ili hali wewe uko sawa. Hiyo sawia ina maana mbili, siku tatu mfululizo, na sawia kwa maana ya kwamba ili hali wewe uko sawa sawa, yani huna kasoro, yani wa anta sawiyun. Hapa pametajwa thalatha layali, kule pametajwa ayami kwenye surati Ali Imran. Layali ni nyusiku, ayami ni siku, na tumewahi kuzungumza kwa kirefu haya maneno. Siku ina maana gani na Qur'ani imetumia nini neno siku kwa maana gani, sio? Sheikh kuzungumza hapa kwa kirefu, na hasa tulizungumza katika aya inayozungumza kwamba Mungu ameumba mbingu na ardhi fi sittati ayami. Kiswahili chake tafsiri haifai kusemwa ameumba mbingu na ardhi katika siku sita. Hapana, Mungu hajaumba mbingu na ardhi ndani ya siku sita, hapana, bali katika nyakati sita, vipindi sita, hatua sita, ndiyo maana yake. Tumeelewana? Kwa sababu hiyo siku inapatikana vipi? Kwanza siku inapatikana vipi? Sote tumesoma primary schools, eh? Kwamba siku inapatikana kwa namna ambavyo sayari yetu ya dunia tunayoishi ndani yake inavyozunguka kujizungusha yenyewe, masaa 24 inakamilisha, sio? Tunapata nini? Siku. Alafu siku inapatikana kwa kuwepo na jua. Eneo linalomulikwa na jua linakuwa ni mchana na lililokuwa upande wa pili kiza ni usiku, sio? Kama hakuwa ameumba jua wala mwezi wala dunia, siku inapatikana vipi? Kwa sababu tunazungumzia kuumbwa kwa hivi, alafu siku itapatikana vipi wakati havipo? Haiwezi kupatikana, sio? Ndio maana waliosema kwamba vipi Mungu amesema ameumba siku sita alafu siku ya saba ndio kapumzika, wengine wakasema Mungu akasema wama masana min lughub, wala hatukupatwa na tabu, hatukuchoka kwa kuumba.
Lakini ni marahil, ni hatua za kuumba ambazo tunajifunza hata mtoto kwamba anakuwa kwa hatua. Mungu hakumfanya mara moja awe, sio? Wala hata Adamu Mungu hakuamua kwamba mara moja awe, amefinyanga udongo, kafanywa hivi kanini, kisha ndio akawa. Yani marahil, hatua za kukua. Sasa yaumun ina maana nyingi, na hata wazungu vile vile utaona kwamba day ni siku, lakini mara nyingine panaandikwa day and night, maana kama vile day ni mchana na night ni usiku. Kwa hivyo ni maneno ambayo yanatumika kwa maana mbalimbali. Mungu kasema layali ni usiku, na kule kasema ayami. Kwa hiyo maneno haya yote yanawakilisha nini? Siku. Kwa hivyo ishara ya kwamba sasa Zakaria atapata mtoto ni kwamba ilifikia mahala kwamba hawezi kusema, hawezi kuzungumza. Tumesoma katika sura nyingine illa ramza, ila kwa ishara tu kwamba anaweza kuzungumza, lakini kwa kuashiria. Ndugu zangu, leo tutakomea hapa kwa matarajio katika darasa yetu ijayo inshallah tutaendelea hapa tulipokomea. Nasalullaha alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.